And she ain't they be that flashing light, you know what I'm saying?
Yeah. iPhone.
Lazima ipite kidogo kwanza, hata limetoka kuwaka.
Yeah.
Wagwan, wagwan bro, wagwan.
Woza woza, what's good manze?
Woza woza. Miko fresh.
Nichapie nichapie.
Unajua Slay Queen atapotea mtandaoni.
Mm. Mhm.
Utashangaa mbona amepotea bana.
Kwa nini?
Kumbe atumia Android bana. Anangoja ile siku atapata iPhone. Aanze kuchafua mtandaoni mbaya sana.
Siku hizi hata si siku hizi haitwi maslay queen bro.
Unajua mabaddies.
Baddies bro. Eh.
Ah, ma Slay Queen. Kitambo ulikuwa kitambo ulikuwa tango.com.
Slay queen ni enzi za kitambo. Alafu wakakuja madiva.
Madiva.
Alafu maslay queen.
Maslay Queens, wametesa mbaya.
Sasa ni mabadi.
Mabaddies bana.
Eh, niko fresh manze na nashikiluku ni ya kisanii.
Inakuwaje lakini? Umekuwa poa lakini? Ulikuwa ni hatari bro. Ulikuwa ubi napiga lombo kutuku
Najisikia msanii.
every day.
Every day you know what.
Manze, make sure you purchase kila kitu hapo hivyo sans hapo hivyo.
Yeah, at oof.
Utakung'ara ukienda events manze.
Mhm.
Make sure upitia na stitches zetu za sans manze.
Unajua pale unatupata. Mm. Mnafaa mulike pale kwa page zetu, ma social zetu tutawadropia hapo hivyo.
Vitu kalikali mbaya sana.
Vitu mbaya, vitu genje.
Hatari hatari.
Alafu bro, nichapie wiki yako imekuwaje?
Mimi niko fresh. Wiki yangu imekuwa fresh hapa na pale.
Eh.
Leo nimekuwa off kiasi juu nimesora.
Mhm.
Nilikuwa nangoja end month ifike.
Na vile unakaa do.
Sky ganji bana.
Unasema ni kusafisha white.
Kusafisha white kiasi kama off.
Eh, usionyeshe unateseka.
Kwa off na familia umeelewa.
Eh, mi wiki yangu imekuwa fiti manze.
Bado una enjoy. Walai?
Eh, nimechiki nime notice by the manini madonda nikipanda mat, most of the matatu za hapa hivi manganya hapa hivi kuna kwanga na beef fulani ya dere na donda.
Maganya.
Sijui kama ushai notice hiyo shit.
Gani hizo? Mi sijai notice.
Dere na donda wakibeef, ile donda na saa zingine anajaribu kusimamisha dere, dere anazua hata hataki kusimama, ameenda, ama dere anachachishia donda, anamchachishia mbele ya wasee.
So unapatanga huyo donda ameokotwa tu, yani kufanya kazi, umeelewa?
Bado ni ka intern intern.
Na bado nika intern, umeelewa?
Wow, madere na madonda wanakuanga na beef ingine deadly.
Hadi bi juzi nimecheki kingine donda amekuwa na beef na nani mbaya sana. Amekuwa na beef na dere.
Na nani huyo? Mm.
Jua nini?
Mm.
Dere ku bet bet. Unajua kila do, unajua kila round ikuja hivi, donda afa apate donda, apate dere, aeke do, umecheki.
Eh, Aviator.
Kumbe dere anaingia aviator. Atakuburuka.
Kandege. Ni nyonyi msee. Eh.
Alafu hii kitu iko addictive sana manze.
Aviator by the way.
Imekuwa addictive manze. Hadi nimecheki ameregulate manze.
Eh, manze hadi nilikuwa nasikia story ya madha fulani manze alikuwa anasema yeye wa alifikishanga hadi alifikisha sijui kutoka 30K akafikisha hadi mita bro.
30K. No, man, no, man, no.
Na bado akaendelea kubet akakulwa hiyo mita yote. Sasa alikuwa na regret anasema wa hata ningetoa hata 10,000 nifanye shopping tu ya nyumba tu 10,000.
Sengetoa manze. Mimi kwa chiki wasi hadi kwa maklabu mi unachiki umeingia na thao one time, one time times 2 by 4 ikienda 4000 na tot kabisa unaingia book ile form yako, umeelewa?
Naingia bukla.
Yaani inaokoa wase wengine, wengine inakula, umeelewa?
Kuna time nilipandanga mat msee, niko kando ya mzae fulani, mzee anakaa tuseme approximately over 60s kwa sababu alikuanga mzee grey hair, ako nini msee, lakini anacheza Aviator bro.
Over 60s. Wewe acha hii.
Hadi nilikuanga namwambia toa, anaacha inaenda, ananiambia "Ah, ufai kuwa mwoga, achilia."
Toa. Hadi usikufinya. Mi acha, mi sio sometimes unacheki sometimes uko umepanda mat, umepata iko imejaa.
Eh, na nakula. Mm.
Alafu sasa unda uko javelin, umeelewa? Javelin, unasema time javelin. Javelin, umeelewa?
Javelin man.
Javelin ile unashikilia hiyo pole fulani hapo juu.
Niko unacheza javelin.
Hadi tao, lakini bado inaokoa mfuko. Tonga javelin. Wapi nduru? Sometimes watu walipa so unalipa 8, umeelewa?
Yeah, ile mtu wa javelin alikuwa anaitwa Jenny Yego ama ni nani?
Yego, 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 hadi tao, hadi tao, wapi?
Yego. Niko nini Yego?
Sasa mimi acha niko kutapia story, niko javelin, niko javelin. Na mimi nachungulia tu masimu za watu.
Mm. Mm.
Na napata kama watu wa surround hivi. Ni aviator.
Tunachungulia masimu za watu.
Nachungulia tu hivi. Nachungulia tu, nachungulia tu.
Kila mtu anacheza Aviator.
Kila msi hapo hivyo anza aviator.
Mbaya.
Imagine aviator.
Mm.
Na aviator mimi nashukungia machine. The more inaingiza do, the more msi anaona hivi, do inapotea, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Alafu unachiki kwa kompyuta iko imesha tag in, imesha clock in, nasemaje?
Msee amekelea do.
Amekelea dobob. Si obvious mse wa kompyuta ataiona tu.
Obviously hiyo time itakula
Isiende. Ai, 1.0 ishaenda kabisa, umeelewa?
Buda.
Yeah man.
Aviator, lakini bet responsibly, lakini you're not advertising for betting.
But ndio nakwambia ni addictive bana, ni addictive.
Ni crazy.
Hadi mimi nimeshindanga nimekeleanga ma game tu.
Pia unapendanga kuwekelea mabeti.
Nimeka
Msee anapenda kubet.
Aya, lakini tuna promote, umeelewa? Tuna bado wana give back to the society hata kama uko kwa leo team.
Wewe ndio smart betting companies kazi nini?
Okay, ndo sma, umeelewa? Yeah man.
Otherwise bro, mi hiyo beef ya madonda na madere.
I mean niko fresh.
Alafu kitu ingine nimenotice kwa manganya. Yaani Kenya tuko na nganya culture ingine crazy by the big shout out to the nganya culture.
Noma sana manze. Wewe imagine nganya culture ishe.
Haifai kuisha. Hiyo ni culture yetu sasa. Hiyo ndo kaa kitu tumeanza kuji ni ka the origin, yani kitu yenye tunaweza jivunia ni yetu, yani kupimp manganya, hiyo nganya culture ni tunaweza incorporate kwa Kenyan culture.
Hiyo ni culture yetu manze. Hadi sasa hii. Hadi nafilaje hiyo gava next come itakuwa itatukazia juu inakaa kukazia manganya juu pia mtu yoyote amechachisha hizo manganya zake, umeelewa?
Sidhani gava gani, unaona gava gani inaweza kama kazi ya nganya?
Ya Matiang'i, umeelewa?
Ah, Matiang'i azi, Matiang'i sidhani anaweza kama mtiaji.
Aza kuwa dictator bro. Unakumbuka pale high school?
Tafanya tupoteze mafans wa Kisii bana.
Ai! Mi Matiang'i alifanya nikaka exam mbaya sana.
Lakini siku hizi hatuko tribal.
Alifanya nikaka exam mbaya sana yani. Imagine.
Matiang'i manze bedhe vile alikam.
Sasa wale kupeleka kwa hii dunia sasa atakupeleka marathon aje?
We.
Atakushuka.
Lakini acha anyoroshe serikali.
Serikali umeelewa?
Acha anyoroshe tu vitu as long as vitu zina work bro.
Yeah man.
We don't mind manze.
Lakini to all the oja wale backbenchers oja tupendike totiaji.
Sasa unaweza pea nani?
Top shota.
Bedhe mi bedhe.
Mimi Babu Owino na nani Ndindi Nyoro. Za kwa combination nyingine hatari.
Acha ufala.
Umeelewa? Bana, unajua inaweza kuwa form ni aje.
Walai. Azi mi naona mi bedhe nimesikia podcast fulani. Podcast kadhaa za nini? Za Jimmy Wanjigi na Philomse ya ideology yake
Hadi mimi Jimmy Wanjigi. Unasema Peter Salasya afiki.
ni right yani. Salasya bado ni mchanga.
Vote wisely, vote wisely bana.
Abishane na kina Morara huko hivyo.
Ah, vote wisely bana. Vote wisely.
Na kina Kasmuel.
Ah, lakini wachikiaje?
Jimmy Wanjigi walai mimi naweza mpatia.
Unaweza kuta Wanjigi Wanjigi.
Sababu walai.
Ama tu ametutu kufanya Matiang'i kiroho safi. Lakini Matiang'i ako pale politically, umeelewa?
As long as tuna bring change manze.
Simfeel to bring change manze.
Otherwise nilikuwa nakwambiaje bro juu ya nganya culture.
Yaman. Mkanya culture.
Kuna venye manganya wasi ukazia madere ukazianga wasi kukaa hapo mbele. Ushai notice hiyo shit?
Si inakuwa place ya madem, alafu pia mse na ball, umeelewa? Mse na ball.
Hapo price hapo mbele inakwanga different, inakwanga higher than huku nyuma.
Mse ako na iPhone. Ya kurekod inakuwa haya. Unalipa thao. Nilikuwa nachiki hiyo video fulani ati tumetoka dera ya chocho na madem hapo hivyo.
Hapo mbele.
Tumetoka town na how many minutes? 18 minutes madem. 18 minutes. Umechiki hiyo video?
Zi.
Imetrend. Tumetoka hadi Kairo Junction na ngapi?
Sana chucha dere. Dere anaweza.
18 minutes. Sasa hiyo ni nganya imelipa.
Eish.
DJ huyu dera kunatuka jaba hapo hivyo. Ai. Inakuga. Alafu umechiki huyu didi fulani anaitwa Kinara.
Kinara huyo dere.
Big shout to Kinara.
Big shout out manze.
Anakunga ma highlights by ameweka alafu hiyo squad yake ya kina Psycho, sijui Freddy Psycho.
Mbaya.
Imechachisha sana.
Hiyo ni squad yake ama ni nini?
Ni squad yake ya Manganya, umeelewa?
Sasa hii nganya gani imekunice yani mbaya sana?
John Wick inakaa hatari mbaya.
Ni maza.
John Wick maza maza maza. Sasa unachiki hii industry tolea, umeelewa? Gava next come school tiaji. Nafaa tu bado wasa tu.
Manze.
Lakini umechikia accident fulani ili happen huko hivyo.
Wapi Thika Road ama?
Hapana, huko Nyeri, hiyo gari fulani.
Au Nyeri manze. Crazy man.
Makmende.
Crazy yeah. Crazy, crazy.
Nasikia na top nini politician hapa Nairobi.
Manze RIP tu msalidedi.
Bana. Yeah man.
Crazy though, lakini wase wakuwe careful huku hivi, msi drink and drive.
Yeah man.
Tujinice tu to observe the rules ama ni aje bro?
Vile inafaa bro. Lakini wachiki the more unachiki ukipatanga nini gari hivi bro. Alafu bado uko high, una feel tu drive your gari.
Walai.
Ndio natupishanga sera. Wasengo umededi juu ya madrinks.
Msee anajiambia gari inajua njia.
Inajua njia. Ati narafika salama. Mi boss time na mimi nalewanga, alafu nashinda nashangaa nifikaje home.
Bana.
Na imagine ningekuwa na gari.
Wewe acha, alafu uko na shofa.
Wallahi mazee mi jo, imagine usicheze.
Bana.
Hadi mse wa nduthi, watu wa nduthi pia wanakunga wanachachishanga mbaya sana.
Nduthi, wase ana nini under the influence wengi, but anyway, tusiingilie hapo hivyo.
Wazee wazee
Hadi wase wengine ni nice kwa inganya culture ni makamagera, bro.
inganya culture. Makamagera. Lakini Kamagera na do bro. Kamagera na do mbaya.
Makamagera wanakwanga on.
Wana ganji. Unachiki Kamagera kwanza, unachiki Kamagera na McDo.
Na wanazuanga.
Kitu cha kwanza Kamagera atabeba kila gari inapita hapo hivyo, ata make sure amepata 20 bob ama 30 bob ama 50 bob, umeelewa? Una imagine magari ngapi zipite hapo? Hiyo si ni kaa corruption, makarano kwa choni choni hapo hivyo. Sasa tu kila gari anapita tu hapo hivyo, akipisha magari kama 50.
Anapata do msee, hiyo ni do ngapi?
Hiyo ndio ngapi bro?
Pata jo.
Bana.
Na siku hizi hata wapewangi ati mbao mbao, siku hizi unaonanga ni chwani, sijui nini.
Bamba. Because kuna wengine makamagera wengine hapo rauda wanazuanga.
Na wanazuanga.
We nipe ganji wewe.
We, na donda anapigwa.
Kwanza naingia kwa gari.
Mi kuna donda mwingine alipigwa hadi nikasikia tu wa nimemsikilia huruma.
Unasikia unasikia unadieka Kwanza amedandia gari yako hapo ele hata ele kwanza ameshikilia hiyo.
Wanazuanga. Pu pu masoki.
Kwanza amedondoka adondoka kama amerudi nyuma, umeelewa?
Dondoko na kwa dondoke kume umerudi nyuma.
Kama amerudi. But hiyo story ya kudondoka kwa nganya inakuwa hectic. Unapatanga umechajidondoa umedunda.
Unaweza dunda, inafaa udondoke kama ume lean back.
Unafunga unafaa alafu unadondoka, make sure mguu wako kwanza ina
Lean back ndio juu hiyo force itakurudisha mbele.
kwanza mguu yako kwanza ina land ni left pale unaweza tembea, lakini ukila na right utapata hiyo ni inakusukuma, utakuwa unstable.
Utakuwa unstable manze.
Nimeland mara kadhaa na kwanza nimeona sehemu amededio hiyo story.
Unakanyagwa. Na pia kuna wale sijui makamagira wanapendanga kupiga mastans, kudandia, kufanya
Yeah man. Unapenda kupiga stunts. Kwanza kuna huyu mwingine alitolewanga hapo hivyo, ilikuwa noma sana. Hii ilikuwa gari kwenda huko hivyo Ronga. Ilikuwa hatari.
ronga. Ule mwenye alikuwanga na swing, ana swing hivi ka Superman.
Atacha alipanda huko juu akaanza kuchachisha.
Oh, shit, manze, hii ilikuwanga manifest ama ilikuwanga
Manifest ya yanatongaje mtu wetu? Kinara.
Kinara. Mi kuna ingine saa ya Kinara ime nice, ile ya purple pink hiyo.
Kinara. Ya purple Moxie. Hiyo ni crazy.
Hiyo nganya ni mbaya.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya. Inafaa tuanze kuvlog kwa manganya by the way.
Alafu na kwa tu dem. Mazee watu wanapenda, unaweza kupata unaambiwa ati Dandora ni kubaya, lakini manganya zenda huko bro. Unapata dem super hapo ndani unashangaa, kwani Dandora kuna mademu wa super ni aje?
Hatari mademo ame
Ukienda Kayole, Kayole ni kubaya bro. Unapata hizo manganya, wamedunga fiti, manze, unashangaa ni story tu manze.
Wase wamedunga fiti ni stereotype tu manze. Nafaa muingie gegeto manze.
Tembea ghetto manze. Manze ghetto ni kupoa manze.
Manze. Big shout out to all the
Shout out manze to ghetto, all the ghetto youth. Alafu siku hizi slang is youth, youth, youth for youth.
manze ghetto youth, youth for youth. Youth for youth manze.
Yeah, man. Youth for youth.
Ah, hivi baba.
Oh. Youth for youth.
Bana, alafu niambie manze.
Yeah, man, youth for youth.
Manganya nini nini nini. Sasa story ingine bado ilikuwa ni nice.
Wema.
Ni TikTok. Si TikTok. Ati TikTok. Iza. Wezi.
Yes.
Sasa kamba bado ukiwa kwa nganya unaweza toka tenje virahisi. So usitumiange nafujo pale unatumia tenje ukiwa kwa nganya.
Virahisi sana bro. Mi cheki msee, mi cheki msee kutoka, kulikuwa msee alikuwa amedandia gari.
Sana piga tenje diro.
Ni ka boys tu kamedandia gari, kamedandia. Anabonga madonda hapo hivyo. Na msee alikuwa anatumia simu hapo nyuma.
Nyuma.
Msee alisearch tu simu na akahepa kwa gari, akatoka akadondoka gari akahepa.
Hivyo tu rahisi tu.
Hivyo tu kilo safi na ametolea tenje.
Mimi kuna wasi wengi sana.
Kwanza hizi unachiki hapo hivyo hapo Ngara. Kuna kunga na wasi wezi fulani wanabanga magari, wanaibanga hizo una snatch hizo, una snatch kwa madiro.
Ana snatch kwa madiro, anapiga window kama ameichukua.
Anapiga kwa window kama amechukua manze.
Alafu ameishia. Sasa mkairada ukiwa kwa diro.
Mkiwa doku hivi. Wako rada.
Manze, alafu wezi of late wamekuwa wakifanywa mbaya.
Manze. Wanapiga munju. Kwa sababu leo hizi wa South Africa manze. Unaposti unapiga mtu munju. Hebu taeke hapa, hebu tafuta hizo video tuwekee manze.
God damn.
Manze unapigwa kama beba pamoja nyi in partners, unapatiwa tu, unapiga best yako.
Hey, shit.
Yo, piga mahinga munju vibaya sana.
Piga nini munju? Ai, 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 ai.
Iko nini?
Ai.
Unafilaje hiyo story?
Mnakula munju hapo hivyo.
Kuna hawa South Africa walipigana munju nika kwanza wengine nikaa walikuwanga wametegea moment for the
Umetegea moment. Ndio na hiyo alikuwa ametegea moment.
buda.
Wanapiga. Alafu lakini ulikuwa upigane munju, unapigwa mangoto.
Unapigwa pu pu.
We, piga munju.
Sasa bana imeevolve.
Inabidi.
Kuna time walikuwa wanafanyishwa ma TikTok challenge.
Bana, nakumbuka ile alafu I'm not the thief.
Nakumbuka. I am not the thief.
I'm the thief. You're not the thief. I'm the thief.
I am the thief.
Ama unapatiwa na dance, unapigwa alafu unamshwa na dance.
I am the thief. Unaambiwa dance.
Dance, dance, dance.
Ama uimbe.
Lakini wewe punishment unaweza patia ni mwizi ni gani?
Mi hata sijui yake ya nani.
Mi walai, mi punishment naweza patia mi si jela.
Jela tu msee. Jela.
Mi
Jela ni kungori bro.
naweza kata msee mkono. Unajua kata mkono na mguu.
Kama country za nini? Middle East.
Kaza ni unakata mguu tu, mwizi ukata mguu atafanya nini? Maybe kana ni kinara atuma watu, atuma apige na maoda.
Wa wa.
Lakini utapiga maoda ukiwa hivi.
Buda.
Unapiga huwezi point huko.
Bana, kuna culture za kitambo bana, ulikuwanga ukiiba unakatwa mkono.
Unakata hilo je, mimi za prefer your punishment.
Shit. Hiyo ni too severe.
Nasikia huko TZ makosa kidogo kidogo sana uliwa. Hizo wamechachisha.
But the TZ wamechachisha.
Hizo malo bado zao ni za huko ma 1978.
Manze wako kwa ukoloni manze.
Wako koloni bado.
Watu wa TZ manze.
Bana, piga palaka sisi. Utadu what?
Nalalisha, nalalisha.
Lakini wanangu wa TZ sharobaro leo tunatumia kisharobaro.
Big shout out. Bado mnaweza piga oda pale. Mnaweza piga oda pale Instagram.
Mnaweza piga oda kwa sansi Instagram.
Ah, Instagram @omfwoko_sons manze.
Ata appreciate sana bana.
Otherwise bado ma minutes hazijakatika katika pale buda.
Bana bado inakuwaje?
Manze tulikuwa tunaongelea wezi bana. Kuna mwingine nilicheki bro.
Alikuwa do nini bro?
Alikuwanga anaiba maviatu.
Alikuwa viatu mimi kwanza
Akashikwa, akafanyishwa kazi za nyumba. Mse alimshika akamuingiza tu kejani.
akafasha magu za keja.
Akamfanyisha makazi za nyumba, akamuoshea manguo. Akamtengenezea keja, panga vitu, akapika hadi wakakula.
Bill kwanza alafu unapata hawa wezi wengi, kuna ng'ole wezi ya coast bado wanapenda kuiba kwa msikiti.
Alafu akamrelease.
Wanapenda kuiba kwa msikiti sana.
Viatu.
Waislamu wakiingia hivi kwa msikiti, hao wanapita huko nyuma, wanachukulia viatu.
Anaiba viatu. Unasemaje bro?
Bana, hiyo story inanikumbusha manze nikiwa ghetto manze. Kuna nimeweka tu mafosa zangu hapo hivyo, mimi najuanga nikilala kama fosa ni chafu naeka tu hapo nje. Nitapanguza baadaye nikiza toke. Sitaki niingie nazo kwa vumbi kwa keja.
Keja.
Mwizi mwingine manze amepita tu na mafosa zangu.
Na mafosa zako.
Na bado nasikia amepita na mafosa zangu, amepita na viatu zingine, amepita na viatu za kwenda nazo job, manze ma official shoes.
Una
Manze na bado nasikia huko juu anaibia saizi vitu za wifi.
Za oh, ulikuwa unaniambia hizo ni manini?
Amezikata. Na zinakuwa hot cake.
Zinakuanga manini, mabusta manini?
Mabooster, hizo mabooster.
Bana, mi unasema mi niliibiwa carpet bana, nilikwambianga.
Bana. Ulikuwa umeweka rooftop.
Nilikuwa nimeanika huko hivyo kwa rooftop.
Inakuwa mse anachukua hiyo nini, anachukua nini alafu azitupa.
Sasa mpita nayo.
Alafu anateremka hivyo.
Bana, tuko hiyo side ingine.
Anateremka hivyo akizichukua. Kwanza Sunday si biwanga.
Zichemka.
Unajua Sunday sio penda kudinyana kijani.
Ama kwenda out, wase wameenda out wameacha keja.
Kwenda out. Kwanza ukienda mako keja, hata hujuangi msee ako hapo nje.
Buda.
Kwanza ma Sunday morning, mi Sunday morning nitoka tu kwa nyumba yangu unapatanga wasichana wanasindikiza na masa zao. Sato amekuja kejani.
Ametoka mechi.
Ya digi.
Niko ile mjamaa fulani alikuwanga amerecord mwizi. Mwizi akitry kupiga, alikuwa anapiga keja yake mosheki.
Bana. Alafu hizi mani zilikuwa hizi ma panels, hizi window panels zilikuwa zinakuwa reflecting, zinakuwa kama kioo.
Zina reflect. So huyu mwizi alikuwanga hawezi ona ndani, lakini msee anamcheki anamrecord.
Ba, anamcheki, anamrekod tu.
Wa kairada huku nje.
Alafu amefunga hapo chini. Alipata amefunga hapo chini afanya shit. Hey, shit, itapatikana fuck. Alafu kitu fulani huyo dem ndo amletea tarimbo.
Bana, wanaoperate hadi na madem, sijui ama alikuwa mother.
Tunapiga shughuli huko Nairobi.
Sasa wako on kairada huku hivi nje.
Wako on basa. Yeah, man.
Bro. Otherwise, kuna stuff fulani nilicome about.
Gani hiyo?
Weird, nataka tu switch gears manze.
Switch gears.
Switch gears kiasi. Kuna stuff fulani, post fulani nilicome about inaitwa Ati inaitwa nine weird and creepy facts about the human body, man.
Yeah, man.
Nataka nikuchambulie kiasi.
Nichambulie.
Nilizisoma zikanishtua kiasi. Unasikia kwanza inadaiaje? Ati a pregnant female corpse will build up enough gas to expel the fetus even after death.
Hebu nichambulie unasema nini?
Una imagine kama dem amededi ama mother amededi ka ako pregnant, hiyo maiti yake ita build enough gas ya yenye ita push out mtoi hata kama amesha dedi na huyu mtoi ndani yake, eventually itatoa mtoi, mtoi atatoka.
Itaweza toa bado itatoa hiyo mtoi hata akizikwa nayo
Hata akizikwa nayo eventually atazaa.
mtu atatoka. Noma sana hiyo.
So imagine, inaitwa the nine
Ai. Ah.
weird and creepy facts about the human body, man. Acha nikuchambulie ingine.
Ingine ni hatari. So bado bidii anatoa bado.
Bado atazaa eventually, hata akiwa kwa sanduku atazaa.
Atake kwa sanduku. Oh my God. Na sanduku iko konda hivi.
Shit. Nika stori za Waluya, bro, unajua vile stori za Waluya tuna believingi
Acha nisiongee. I let the dead bana.
hawezi zika msee kama nini nguo yake ni tight.
Ni tight juu atata dreams.
Inafaa nguo yake ipasuliwe huku nyuma,
Ipasuliwe huku nyuma. Manzee ndo.
ikatwe kama ni suti inakatwa huku nyuma.
Alafu na bado aki na aki expand hivyo, alafu nguo zinamfinya, analeta bad dreams to the family.
Juu msee ana expand aki nini akidedi.
Sa family itabidi waende na pipe wamchome.
Ati wachome kai
Wachome hiyo grave, waingize pipe alafu weke mafuta alafu wachome hiyo grave alafu ndo ache kusumbua.
ndo ache kuleta bad dreams.
Enyewe Waluya, alafu ukijinyonga Mluya, ai unazikwa design nyingine haifai bro.
Na ziko usiku.
Unazikwa usiku, alafu wase
Na usiku kwa sanduku, god
kwa sanduku, alafu hata unakatakata hizo sanduku na singase design, unaweza kuzika design hata unaweza pata mguu ziko juu ziko nje ya kaburi.
Kai, what the hell.
Alafu au anakuchapa, alafu okay mazishi, awekei mazishi, wewe unazikwa usiku time yako kama ulijinyonga ama uliuliwa, ama ulikufa tu death mbaya.
Alafu watakuchapa, wata whip maiti yako mbaya sana. Hakuna wasi wanaitwa ama uliuliwa, lakini sijui kama hizo sijui kama siku hizi hizo ma practices bado zinaendelea.
Ziko bro. Hadi kuna juzi msee mwingine, madman mwingine wa Rwanda aliua msee. Alizikwa tu hivyo bado usiku. Na sasa pute do, pute maganji, unapata kata 10 Gs.
Walai.
10 Gs.
Au si wanazikana hivyo.
Unazikana hivyo, wanakuwa mafuta yani wanatengeza hata unapo hizo ukipata hizo pesa hivyo, weka unazika huyo msee. Upate hizo pesa hivi, hata ufiki kuingia nao kejani, unafaa ujispoil, ulewe, ubai manguo, ufanye nini?
Tulie huko nje. Nika pesa ya wizi tu.
Juu hadi nasikia wale pia nasikia kutoka jela, unafaa uoge mbali, uoge mbali, usioge kwa keja.
Usioge kwa keja, usiingie kwa keja na hizo nguo zinaleta swara.
Ute maswara bana.
Lakini hizo ni ma practices za Africans zenye zimekuwa abandoned over time.
Zimekuwa over time. Lakini mimi na feel bado ziko bro, unasikia usipofanya hizo vitu za ufala ni kunoma bro.
Inaweza kuchachishia msee manze.
Nakuchachishia bro. Lakini ukibelieve bro, believing mzee, believing mtu wangu.
Nika ya Wakisii nilicheki walikwanga ati yule dem alikwanga aziki kama bwana wako amekutolea mahari haufai kuzika, as in unafaa akiseme God forbid nini eventually akidedi eventually
Bana. Ufai kutupa dongo kwa nini?
unafaa kutupa kama mahari yako mahari imetolewa, unafaa uzike bwanako, na ukimzika ati inakufungia utai nini
Mahari. Mahari. Ndio si unakaza unakuwa widow forever. Manze, dema dai yake.
sasa
Ule dema alikuwa dai yake, sasa kwa posa. Ilikuwa fact. Alikuwa adai kudinywa huku nje.
cha mchezo tunachoma.
Lakini kwa fact alikuwa anadai.
Lakini sasa si anataka kumove on. Huwezi mkazia.
Maniga mpendi huku nje. Unasikia ati I'll die for you. I'll take a bullet for you. Oh my God. Ukienda ukidedi unaacha.
Na move on. Wewe unamzika. Sasa huyo dem alipigwa bedhe.
Unasema nini bro?
Sasa lakini ma cultural practices zingine zinafaa tu kuchorea.
Mimi kuna usikia hiyo mimi kama ni bro wangu na tuna dish dem moja. Udem akidedi. Tukidish nyama moja tunaweza dedi. Tukidish dem moja.
Alafu tudish nyama moja ati tunaweza dedi.
Moja, Tunaweza dedi.
Ama ati tukikula firigisi, ni firigisi ama ni nini?
Firigisi. Tunapigana sana, watu wachukiana kwa keja sana.
Tukishare firigisi moja ati tutachukiana sana tupigane.
Tunachukiana sana. Ah, hiyo ni ufala hiyo.
Ma practices zingine ni kazi za kitambo. Unakumbuka tukiambiwa ati ukicheza na shadow yako sana itakunyonga.
Itakuta bad dream.
Italeta bad dreams.
Lakini siku hizi kwanza ndio nashinda nimeota, nashinda nimehema kwa dream zangu. Wa, kwa kitanda.
Ume?
Nashinda nimeota madream mingine na hema kwa keja. Of late. It's not been easy.
Walai. Unafaa uombe sana.
Oh my God. I need to pray. Bana,
Kuna ingine ati ukifanya hivi ilikuwa pale ocha.
Ukifanya kweli kweli hivi utapata mrosi.
Ukifanya kuni hivi usiku ati mlosi atakuja kuni imewaka hivi usiku ukicheza cheza hivi flashlight hivi flash flash.
Alafu by the kitambo, wala ni ukweli, kuna hawa wachawi, kuna wachawi. Kuna wachawi walikuwa na come home.
Manaitrana.
Mi nikiwa mtoi, sema nimeenda kuvisit shosho yangu manze. Mi nilikuwa pata nini bana.
Bana. Bana.
Kuna hawa wachawi na kama rusha nini kwa jumba.
Mama kwa roof.
Alafu shote asema Venezuela.
Ay, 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 shit.
Venezuela. Alafu mtu akimbia. Na siku na ngauchi mostly. Alafu sasa ukifanya hivyo, hiyo saa bro anasemaje ukifanya hivi utampata.
Ati kuni imewaka.
Ukifanya hivyo hiyo sianga hiyo ilikuwa kunimewaka. Unafanya fanya hivi unampata.
Alafu pia tulikuwa tunaambiwa nini, usiwhistle usiku. Nakumbuka
Bana usiwhistle usiku.
ati usifagie nyumba usiku.
Alafu mimi kutipadi, acha hiyo.
Ati usipige mtu na kifagio.
Mimi kulikuwa sasa unajua grandma yangu alikuwa mjanja pia. Alikuwa na makuku zake.
Grandma wetu.
Alikuwa na makuku zake. Alikuwa na makuku zake.
RIP baby to our lovely grandma.
Sasa akitaka kuku isipotee, akitaka kuku isipotee, anaweka kifagio na mwiko hapo hivyo, alafu anaambia kuku ivuke iende kutembea. Na kuku itarudi.
Anavukisha, anaeka nini? Ngoja, anaeka mwiko na kifagio, alafu anavukisha hiyo kuku.
Mwiko na kifagio, kuku inaenda inatembea, itarudi 6 by 6 PM masaa ya majogoo itarudi.
Sasa itatembea kwa boma lakini itarudi. Haita lost. Manzi sijui si walikuwa wanafanyaje kitambo by the way.
Bana mi kifadi hadi
Ilikuwa crazy. Kulikuwa na watu wa kupitisha mvua.
bana uski hadi mkiwa na special occasion, mkiwa na special occasion mlikuwa na mna nini, mnaambia tu mnaongea na msee, mnampatia hadi umsee mnampatia tu, mkiwa na special occasion mnampatia ganji, anapisha mvua, mvua itanyesha.
Yanapisha mvua kani kwa wedo matanga.
Hadi kwa under markets anapatiwa mafuru hizi masamaki maomena na mama anaambia usipishe mvua, pisha mvua, pisha mvua tutakuza.
Kimvua alai.
Hata ndio kwa hizo masoko.
Shit.
Leteni, leteni, leteni.
Ni kama video. Sasa mimi niliona video fulani huko Nigeria ya se
Atonga si atonga basiekwe huko hivyo Luanda Vihiga ya maship.
big shout out, big shout out. Kwa hometown.
Wa hometown unaona.
Alafu nilikuwa nakwambia kuna wengine niliona wa Nigeria.
Wa Nigeria.
Sawa, nilikuwa wanabishana mganga wa hii village na wa hii village ati nani ataleta mvua, ati huyo ana stop, analeta, unakuja unamwaga hapo matei, unafanya ma enchantments, wana incantations hapo hivyo, mvua inanyesha msee, unachachisha.
Bada. Inanyesha.
Oh, eh. Apparently hizi vitu ni real ama unaona ni kani?
Ai, mi sioni, mi nafilaji hizo vitu nika believe tu, umeelewa? Alafu mi naona sometimes ni chocha, umeelewa? Ni chocha, umeelewa?
Ni predictions tu.
Ni predictions tu. Abi hadi nilikuwa cheki prediction fulani, shosho yangu alikuwa anaangalia maji kwa nini, kwa ile pot.
Eh.
Unajua spara kwa Kiluhya.
Sawa.
Alikuwa anaangalia, alafu nasemaje? Leo hii spara imekuwa hot kiasi, mvua itanyesha.
Oh, nakumbuka akikuhu manze.
Na mvua inanyesha. Wazee. Na mvua inanyesha.
RIP.
Wazee. Ilikuwa funny sana.
Bana.
Ilikuwa crazy, oh, hiyo
Alikuwa na hiyo spara yake, alikuwa anapenda kunywa maji hapo hivyo.
ya maji, bana.
Acha nikupatie another crazy and weird fact about the human body, manze.
Yeah, man.
Ati you sneeze with enough force to kill you, but your body knows how to mitigate it, manze. Imagine.
Hebu analyze.
Ukisneeze, hiyo force ni deadly design yenye inaweza kuua, lakini Body yako kuna venye inawezanga kuishikilia.
Bana, hadi mimi sijuzi
Unaweza sneeze hadi utoe macho hadi kama mwili yako iwezi nini.
mi hadi sometimes mi kupanga kusneeze of late. I swear to God, hiyo kitu ndio naambia fact fulani. Mi kusneeze nashtuanga na feeling it. I feel
Inakushock. Kwanza kuna flu fulani imekuwa ikigo round manze, inachachisha. Imekuwa ikileta wasee mbio. Mimi hadi nilikuwa nikisikia jana nikaa inanipiga. Manze sijui.
Lakini niko sawa.
Tunakasukuma manze, tunakasukuma.
You know what I'm saying?
Acha nikupatie another crazy fact.
Bana.
A dead body will often move as it's being cremated. As it's being cremated. Muscles, it will move.
It will move. Si lazima.
Ikicrematiwa, muscles contract as they cook. After all, sometimes this means that a body will sit up in the crematory machine at some time. Unaona, as in ikichomwa ita move hadi itafika point itakaa.
Itaka
Sasa kuna mavida fulani zenye wakirecord hapo nini, unaona inafika time anakaa manze.
mwizi amechoma. Anakaa.
Hey, speaking of kukaa manze, kuna hizi manini za Ghana, unaonanga vile wa Ghana wana niningi manini wanazika wase wao.
Anakaa. Eish. Unaambia wala piga hizo sherehe zao. Bana, miliona kama last year mimi chikika mwingine ategezea gym. Majim ameinua majim hivi.
Bana, kali kwanga msee wa bodybuilding.
Msee bodybuilding, mimi nilikuwa cheki kushona manguo manze.
Kani msee wa mjengo, kani msee wa kushona unawekwa hapo kwa cherehani.
Hadi kama mjengo apiga mjenge, unajengesha mjengo hapo.
Kama ni msee wa photographer, kama ni msee wa mjengo unafanyishwa kazi ya mjengo na kwa hadi masimiti.
Manze, gana lakini kwa chao ni crazy.
Ni crazy man.
Kani msanii unaroga. Yo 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 yo.
Unawekwa uroge.
Ai.
Unasimamishwa maiti yako hapo hivyo uweke hapo.
Hadi nakumbuka ule msee alikuwa na Katupac, alikuwa anajifanya Tupac alidedingi.
Shit.
Pia alidungishwa ka Tupac kwa hivyo akasimamishwa.
Alidungishwa kaa Tupac akasimamishwa. Alafu macoffins zao kama wewe ulikuwa footballer, kiball, coffin yako ni ball ama kiatu ya ball.
Manze. Footballer, ball, motion ya kiball, kofia yako.
Kama ulikwanga msee sijui ndege, carpenter.
Kapenta, unazikwa kwa DD, kwa unapigwa randa, unaingizwa kwa randa.
Bana. Hizo macoffin zao ni custom crazy.
Hadi mimi nilikuwa taxi driver anaingizwa kwa taxi.
Unawekwa kwa gari.
Unapo uchimbe kaburi like 12 feet ama 50 feet. Hadi mimi nilikuwa, speaking of that, kwa chikia Nigeria wa Uganda hapa tu majirani wetu wanazikwa na ma Range Rover na pesa ndani.
Ay. Manze si ni kweli man.
Ah, mimi naenda kuiba hapo ndani.
Buda unaweza kuwa na hizo guts.
Ah, bro, gaji.
Buda.
Tunaingia, mimi tunaipiga kazi. Tunajiambia, ai bro, sitoka hivyo.
Buda.
Watoto ma slings. Tunavumilia tu. Speaking of that, nilikuwa chiki
Buda.
wachawi wa nini wa kuwachachisha Kisii.
Acha hiyo kiti.
Wachawi Kisii wanachachisha huku wanachukua nini? Wanachukua mamwili kazi zimezikwa, wanaenda kufanya ma rituals.
Oh, kulikuwa na hiyo documentary kitambo manze, watu wanadishi kai.
Kitambo unakumbuka? Una dishi, aish.
Yeah.
Wachawi Kisii alikuwa hatari. Alafu unachiki kwa chiki.
Wana walikuwa wanachomwa.
Ba alikuwa chiki shako anachukulia hapo hivyo juu kwa juu, shako achukulia juu kwa juu.
Wanachomwa. Wow.
Utadu nini? Imagine shako achukulia juu kwa juu.
Wow.
Anapigwa shako.
Anawachomwa. Unajua kifo ya moto ndo the worst kifo mi naona possible.
Unachoma. Ni uchungu. Hadi mimi kichoma hivi nasikia uchungu. Wow.
Sasa imagine mwizi amechomwa manze.
Mwili mzima.
Kai.
Ai.
Mimi hata na feeling nikai patana na mwizi siwezi chachisha ati mwizi kama amenibia siwezi chachisha.
Lakini bana mtu anaweza uliwa juu yako, juu yako.
Juu anaweza uliwa tu juu yako tu.
Hata huwezi lala fiti.
Fuck. Wow.
Alafu ulikuwa chiki, speaking of that, pazia ilikuwa chiki hiyo gari didi fulani huko Argentina. Argentina vile kuli hiyo nini roof ilikuwa ili collapse, wasaki watch nini hiyo horror movie fulani imechachisha Final Destination.
Ili collapse oh, kwa bukla. Oh, Final Destination.
Yeah, okay.
Na Final Destination ni tu design tu hizo ma death hizo apparent hizo.
Hizo mashet. Na bado pia nilikuwa chiki bado Colombia, bado sijui kwa Colombia ama country gani, hiyo niko club lakini ikaanguka.
Bukla ika collapse.
Hiyo roof iliwase wengi.
Shit. RIP, RIP manze.
Ilikuwa hatari. Ilikuwa hatari, hatari.
Crazy. Ni crazy man. Acha nikuchapie fact ingine crazy about the human body. Nasema the brain is pre-programmed on how to shut down in the event of death.
Ina itajua
Brain yako already inajua vile itaji shut down ukidedi manze.
ukidedi.
Hizi ni scientific facts by them, mnaweza fact check hapo hivyo.
Noma sana. Yeah man.
Unasikia, you probably have gotten cancer this week, but your immune system has fixed it.
Na ujui. Noma sana.
Unaweza kuwa umepata cancer lakini immune system yako bado imefix.
Bana. You fix it.
Ni crazy man.
Lakini kuna gonjwa.
The human body ni ingine weird sana, complex. Ama unaweza kupata umepata maugonjwa zingine lakini ma white blood cells zako zimefight, si ndio?
Lakini Mungu ndani lazima fight vibaya sana.
Manze, thank God for the white blood cells manze.
Yeah man.
Unakuanga na hii gonjwa fulani ya kukosa white blood cells inaitwangaje? Ni anemia ama nini?
Nini hii na nini sikonemia, sijui sickle cells.
Sickle cell. Manze, the brain cell eats its, the brain eats itself up when you don't get enough sleep. Akili yako inajikula.
Inajikula. Unakuwa fatigue.
Manze, una think slow.
Apiga sherehe, mna job.
Manze.
Manze
Sasa you have to get enough sleep, bro.
mi juzi ilikuwa tumetoka kupiga sherehe. Kwanza sherehe, mama umo. Mama umo na nini? Mama umo na nini?
Nini?
Mama atakunita kuna TX. Mimi ka TX hivi.
Ati unasemaje ati mama umo?
Mama umo atakunita na TX, my guy. I'm a now hot boy.
So unasema how far, how old can you date?
Mimi
Si kudate as in how far can you get in an affair?
siku hizi magalis wanapenda nini? Wanapenda ma old guy, ma boys pia wanapenda wa mama. Nasikia siku hizi mama wakingasia mguu kwa mabati.
Form ya mama. Ati form ya mama.
Mama anakuwekea mguu kwa mabati.
Anaekea mse. Anakuwekea nini?
Mguu.
Mguu kwa mabati. Kiaje?
Wewe nani ka Superman? Unafikia huko? Vijana huko wameharibiwa wallahi. Unawekewa.
So unasema how old enough, how far can you go? Unaweza tupatie age gap.
Mi sasa nikisema age gap naweza nitasema age yangu, lakini sitaki kusema age yangu. Lakini mimi the dates tu mama ajimaintain vizuri.
How far enough can you go? Tupatie age number.
35 matters, 35 matters.
35 ndo limit.
35, 35, 35, 35, 35.
35 ndo limit. 35, 35. My nigga.
You can arrange from there. Reach out to my number, yeah. Yeah, guy.
Buda, nikumalizie hii fact, acha nikumalizie hii fact ingine.
No, no. Yeah, man.
When something were to pierce your body, if it's there for long enough, longer than, not long enough, sorry, longer than 17 minutes, your body will begin to push it out.
Yeah. Yeah. No. Ah. Itaanza kuvuta nje.
Itaanza kusukuma nje. Kwa kitu imekudunga, imekuwa there for more than 17 minutes.
Mbona risasi jitoe?
Body yako itaanza kunini.
Mbona risasi jitoe ambako ile tu kwa nini? Nakwambia mimi nimekaa risasi hapa hivi for almost 10 years, bro.
Sasa haiwezi kuishi for long enough, manze. Nika beshte yetu alikuanga anatuambia ako na miba manze.
Na mwiba. Ilikuwa nani?
Ilikuwa Vosti, big shout out to Object Steve,
Alikuwa na mwiba hapa hivi manze jamaa. Unauliza kwa nini yako?
shit.
Mimi kuna siku nikiwa mtoi niliingizanga nini? Niliingizanga ka kitu ka karatasi. Tena masikio nikashtukia nimeingiza ndani. Kabisa, imekwama.
Imekwama.
Sasa nikiwa mtoi nilikuwa na mi
Tukiwa tu tulikuwanga tuna vitu weird zinatuhappenia. Mi nilimeza 5 bob.
na unasema nini na
Wa, inasikia imekwama kwa koo.
bana.
5 bob. Imeenda home. Ogopa kuambia mother, unakumbuka?
Na mimi nakumbuka kuna kuzungu fulani.
Aya ya. Mother ananitishia.
Kuna kuzungu fulani limeza msumari.
Ndio operation.
Aliza msumari.
Nani ilikuwa nani?
Daddy.
Daddy. Ay, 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 ay,
Na akaiduoi. No, ilikuwa noma.
ay. Watu hii Mungu ndo anawaprotectingi tu wa.
Na mimi kuna bishti, kuna kuzungu fulani alijiingiza bin kwa pua.
Nini ya?
Bean kwa pua ikashinda kutoka bean.
Bean, nini?
Bean, nini yani
Bean yani maharage.
maragwe.
Eh, maharage.
Ikashinda kutoka. Sasa ilikuwa zuket hapo ndani.
Ah!
Ambia toa toa toa.
Kuna mwingine chuo yetu ali nini?
Alika bean kwa mapua.
Alivunja pencil kwa masikio. Ako kapat kamevunjika, ako kapat kwa pencil ka tip kamevunjikia kwa masikio.
Ukiwa mtoi unafanyaga. Mimi nakumbuka tukicheza nini tennis, unakumbuka hiyo day.
Manze wa nka kai.
Ukajipasa ulimi. Limi kararuka kwa dita na chikiadi na chekisha ulimi acha. Nakwambia bro ni kunoma.
Nakuuliza, ni serious?
Bro ni serious.
Niambia ni serious. Wow.
Ulimi yako kwa imeenda bro.
Manze guy nilishona huku chini ya ulimi.
Wa, ilikuwa kitu scary. Lakini pia ulikuwa una nini, ulikuwa unafanya vitu zingine za ufala.
Mimi nilikuwanga na get into acts, nilikuwa hyper, napanda mavitu
Hyper napenda kushika vitu.
napanda mamiti kila mahali.
Lakini kuna to hyper hiyo design yani, unajua, unaelewa.
Nasikia hadi nimejua mimi napanda kama mkidi, umeelewa?
Shit.
Kana kwa hyper yani. Kanataka kushika kila mahali tu.
Manze. Pia wangu anakuwa
Mtoi na kuwa naye kila mahali.
mtu yule anafaa kuwa rada yake.
Rada yake.
Wa niliona mavida fulani za watoi manze, watoi mtoi ako kwa balcony huko hivyo nje.
Anapata
Na mzazi wake ajui, ako kwa edge hapo, kwa ledge hapo.
bana kwa age manzi, alafu hizo zinakuwa zile madirisha za curtains pekee tu, alafu nika nini tu ka nini kadogo ka flow kadogo tu, mtu anakimbia kimbia pata ajishikilie mahali.
Shi. Manze, ay ay ay, katoi tu kana kimbia kimbia hapo hivyo kanajisikia Spiderman. Anajisikia Spiderman. Wazazi mkuwe careful huku hivi nje.
Watoi ni hatari, anafika kila mahali.
Manze. Bro. Mtu wangu.
Yeah man.
What you say?
Krr, sikia.
Yes.
Yo Sharobaro, yo. Unaongeza masingo hapa. Sharobaro. Sharobaro. Unaelewa hizo?
Linda, Linda, Linda.
Ukipatia msanii, ukipatia mic, ukipatia mic unashika hivi.
Nasanga.
Acha nishikilie mic hapa, nishikilie. Acha nishikilie hapa mic.
Krr, krr.
Skr skr.
Vile wasanii bedhi unachikingi vile wasanii nini?
Wasanii unacheki. Msanii.
Wasanii uchachi.
Nani anashikilia mic hivi?
Kuna wenye wanashikilia hivyo.
Ah?
Kuna wenye wanashikilia.
Kuna mtu anashikilia hivi. Wapi nduru, wapi nduru ya Muisa?
Hadi wasanii wa TZ.
What is it? Unasemaje?
Wasanii ni nice vile wanaanzanga mangoma. Krr, krr, drill.
Driller. Alafu bado kuna hawa wasanii.
Sikiza. Yo, cheki.
Introduction. Cheki. Yeah.
Sikia.
Wewe yako gani wewe kwanza before uchikia wasanii sana?
Mi bado sina.
Unanga?
Wewe msanii mgani nakubambanga?
Mimi.
Kuna kwa ile ya Khaligraph nakwanga. Yeah.
Yeah. Ah, yeah. Yeah, yes, unajua ni kiu.
Kuna kwa Trio Mio.
Ya Trio Mio. Ah, Trio Mio. Inakuwa
Nakwangaje?
Trio Mio.
Aha.
Aha. Bado.
Hizo ni kwani bado. Kuna gani ingine kali? Una feeling ya msanii gani inakuanga kali?
Mimi na feeling sio tu pia
Sasa una feel msanii mgani saizi wewe una feel msanii mgani?
msanii anatesa sasa na hii.
Mimi na feel Toxic.
Toxic.
Yeah, Toxic ni mdeadly sahi. Yeah, Toxic ako kwa airwaves mbaya sana.
Toxic anatesa mbaya sana. Lakini kila hadi amechicha toi mbaya sana kwanza Kibera.
Toxic anapiga. Mbaya.
Anataka kutoka ni form, umeelewa? Na sasa kuna kutoka pia, umeelewa?
Toxic anachocha.
Watu wachochwa, bana.
Anachocha. Maboys wa Ingera.
Waingia round.
Ile ngoma yake inaweza kuchocha msee.
Inachocha, bado unajua na feel ka superstar, umeelewa?
Lakini Toxic ni mnoma.
Una feel
Big shout out to Toxic manze.
big shout out Toxic manze.
Big shout out to wasanii wote hapo hivyo bro. Mchapie lakini.
Bana, sasa hiyo ndio imekuwa show yetu ya leo. Manze, tumeenjoy manze, keep on subscribing manze.
Manze subscribe, hit the subscribe manze. Check out our other vlog pale YouTube.
Manze, Choche na Sons manze.
Choche na Sans, hiyo ni vlog yetu tunawaletea
Vitumbua mbwaya.
mbaya mbaya choche hapo hivyo kwa ground manze.
Kwa ground manze.
Kila area code tunafika manze, tutaanza kwa vlog ya
Tunafikia hadi kwa hadi mi na plan aje? Tuna plan tunafika Trip yetu ya UG hapo hivyo. Hata tuambie mingi mingi.
Tutaingia UG, tutaingia kila choche Coast, becoming nini nini, tune in, subscribe.
Tuingie UG. Kila wazee, make sure ume tune in wazee. Tunaonyesha huko. Sasa this time tunakuonyesha ada live live kwa scene.
Shukran for the support so far. Mkidai kupata vitu kaa hizi ma artwork, ma painting, custom paintings manze, mtu hit hapo hivyo YouTube, ma social zetu tuna drop hapo hivyo @omfwoko_sons, @brys.gram na @son of2african, son underscore and off underscore two underscore Africans ya zen.
Make sure una subscribe. Manze. Yeah man. Yeah.
Nitawekea hapo hivyo chini.
I'm a London boy.
Moda ma paintings manze, moda ma paintings manze, it's about time.
Moja ya paintings. Weki kwa nini yako?
Ama makladi ka hizi.
Weki kwa nini yako tangaje?
Naitwaje?
Kwa wall yako.
Kwa page. Kwa wall yangu manze, hata tunafaa tuanze kupigia mashoots manze. Unachiki makladi ka hizi safi safi, Mulike mcheki manze.
Vitu safi safi. Umecheki. Kitu imeunganishwa. Yeah man.
Custom, custom, custom. Taka look unique, ni look safi bro.
Alafu unapangaje, unatupangiaje?
Aje aje bro, nichapia.
Hii katikati ya mwezi, matime enda speed.
Manze masiku zinasonga, masiku zinasonga.
Bado nini yako bado ina ile tulikuwa dream hapo first year ikianza imefanyika.
Manze, bado naendelea bado kwa shonea maluku ka hizi, kuondia ma paintings ka hizi, naunda portfolio, naunda stock yani.
Una stop.
Nataka nikuje pale kwa market nidunde hivi. Na mali kibao yani, niwachambulie kila mara, kila mara.
Alafu kuna beshte wengine, kuna beshte wengine uliza, "Yo bro, umepata wapi connection?"
So niko kwa jikoni mbaya.
Asma ni God tu. Tuoshe ma connection bro.
Ni ma 1 2 tu, ni ma 1 2 bro.
Man tu tu.
Hizi ndo ma 1 2 bro.
Lakini hizo watu zako usifanye tu usacrifice bro.
Bana, wewe.
Usisacrifice utakuwa block. Una sacrifice bro.
Lakini wasi sacrifice na cult. Unaona hizo vitu zinawaka kweli?
Kitu ina work bro. Mi but then kitu funny nimecheki wase wengi wakisacrifice hiyo, umeelewa? But then nimecheki si ati mtu ya kubishana.
Uko sure aje wamesacrificiwa?
Juu msee kwa fiti, alafu bado unasikia msee anakuwa successful, umeelewa? Anakula madonga, alafu bado msee unapata tena msee ana fail, umeelewa?
Nini ina proof amesacrificiwa? Hizi vitu sioni ni ka
Kufa ni natural thing. Lakini premature death unacheki. Ila cult ni real.
Unless kama macult ni real. Lakini as long as wanasema as long as kuna darkness kuna light.
Kuna light, umeelewa? Kuna evil.
As long as kuna good kuna evil.
Lakini kama unajua kudifferentiate kati ya evil na good, wewe niko fit.
Na good,
Fanya righteous, umeelewa?
just do the right thing at the right time.
Be righteous. Alafu hii machurch kudanganya watu.
Manzi wanapendanga kutu enjoy manze.
Mi penda kwa msango wa butchery bana. Amenijamia jo, hadi amenijamia viufala sana.
Ulipata kiochi yule pasta mwenye alikuwa anapigisha ball, anapiga ball hivi wasi.
Yeah. Anapiga ball hivi.
Ilikuwa ball kweli ama ni imaginary? Ilikuwa anapiga imaginary wasi wanaanguka Holy Spirit.
Ilikuwa ball, ilikuwa ball, ilikuwa ball, ilikuwa ball. Ilikuwa ball. Sasa tunaanguka, alijifanya pia wameshikwa na Holy Spirit. Yeah.
Wase upiga ma rehearsals siku hizi nje.
Hizo ni ma-rehearsals. Hadi ilikuwa cheki Pastor Ng'ang'a wako wa record, wako na audio mix hapo hivyo wa record.
Wase wako busy.
Wanaongea nika wamewekewa ma echoes design, wanaongea nika kwa simu. Naongea na Pastor Ng'ang'a, nataka uniombee. Nilipanda mbegu yangu, nikapata, ulipanda mbegu ya pesa ngapi?
Na ako hapo behind the studio.
Hadi kuna wengine walikuwa wanapiga mangoto, kwani ushikizi vitu wewe? Wako rehearsals.
Acha fala. Acha fala.
Wako rehearsals, kwani ushikizi vitu wewe?
Wako rehearsals behind the scenes.
Behind the scenes, wanapiga hizo ma rehearsals.
Vile wanafaa kupiga kama shit.
Ati ulipanda mbegu ya pesa ngapi? Nilipanda mbegu ya mixer. Hello, hello. Ulipanda mbegu ya pesa ngapi? 300. Na nikapanda 310, 310, sasa ilikuwa 310.
Ni kama
Imagine time kutoa do ilikuwa 310.
kutoa do.
Ilikuwa 310. Sasa imagine
Aje aje. Aje sikuelewi.
Hiyo kutoa do 300 shillings kwa 310. Sasa Pastor Kanyari alikuwa 10 bob ya 310.
Ilikuwa 10 bob, ilikuwa 10 bob.
Sasa nasema ilikuwa 10 bob, imagine. Kutoa 300 kwa 310 hiyo time. Maisha ilikuwa cheap hiyo time ya Kanyari.
Manze, manze.
Sasa Kanyari alikuwa ana 310.
310 ilikuwa ya Kanyari.
Ilikuwa natoka ase do, watoa do.
Kanyari bado church yake inasukuma mbaya.
Na si kutoa do, wase kwanza mama unatoa do mtu wangu. Unatoa ganji mtu wangu bro.
Kanyari ba.
Kwanza mapasta, buda, kwanza buda napata kwa kile kitu fulani tunapita hapa hivi tunapata Wamama wanatingisha viuno kwa barabara, wameokoka.
Nafaa pia sisi tukiwa mapasta mtu wangu. Mm. Kuna pia video fulani niliona mama kwa church sijui ni Nigeria, wana twerk literally to twerk like what?
Lakini Lakini sisi huwezi pata buda kwa church. Maybe si gita tu. Na pastor, wanaume wako tu wa baba huko nje. Wababa. Wanaume kwanza kuna tu ni msagita mpaka alipwe.
Tuko spiritual out here.
Na msanaimba.
Mm.
Na baba mpaka huko nini, hadi mzee wa kanisa mpaka huko mbele.
Mm.
Na bibi yake ni Asha, umeelewa?
Mi naona mm.
Lakini yake ni baba wote ameleta hapo. Abi bwanangu ako na kipawa cha kujua mchochezi zinafanya vipi.
Buda. Usicheze, tunahitaji kanisa lakini tunahitaji kanisa kaza kitambo manze.
Za kitambo.
Za siku hizi wasee wamekuwa scammers.
Mi shanga kitambo.
Mm.
Sasa kwa abudu nini? Imagine before hata Christian akuje.
Sasa before sasa kama wanasema Christians pekee ndo wataingia heaven.
Sasa mimi
Sasa kumaanisha hao watu wote before hata time ya the beginning of time before hata Christ. Hiyo time yote wataenda to hell.
Wataenda hell.
Na religion zingine I make sense, I make sense.
Sasa mi
Tuko tu spiritual, tuko religious.
kuna mwantile wangu, mi kuna mwantile wangu mwingine, mwantile.
Mm. Mm.
Ana believe Christianity ndio the only way. Kama wewe ni Muslim, wewe ni shetani.
Yeah, kama wewe ni Mwindi, wewe ni bado wewe ni wase religion si poa.
Wewe ni shetani. Yaani ana believe tu Mungu pekee.
Mm.
Religion na full una feel uko enslaved.
Mm. Nini spirituality ndo poa manze.
Spirit, mimi by the way nakuwa spiritual. Kwanza ni vitabu zangu.
Mm. Mm.
Nasikianga soul. Kwanza wewe sikia, niko nasikia hizi vitu za smoke manini, smoke mushroom.
Mm.
Mimi kitambo tukiwa toi, kuna tunaambiwaje?
Mushrooms. Mm. Mm. Mm.
Kuna hizo ma mushroom.
Mm.
Tulikuwa clear tuangaje?
Ma what?
Nimesahau jina lakini nitaambia tu.
Obuoba.
Oboba.
Eh.
Mimi nilikuwa naambiwaje, shule wasemaje?
Eh. Eh.
Hii ni poa, hii ni mbaya.
Mm.
Ukula hii kitu chizi, utachizi.
Mm.
Sasa kumbe nikapata huko nje watu wana smoke mushroom.
Mm.
Nikapata hizo ukismoke hizo ndo unafiata.
Unafia kumbe ni mushrooms manze.
Kumbe ni mushroom hizo.
Shit.
Mazee, hadi niko but then is true story, nasikia ukismoke mushroom nasikia unakuwa emotional.
Unaenda ma psychedelics ama ni nini?
Hadi naweza believe, nikiweza kubelieve na hapa sana, naweza imagine, ai, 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 Buddha.
Unaenda world ingine.
Hadi si imagine kuna hapa Mungu.
Una medi.
Mungu amekubariki manze. Hadi na feel, hadi niko happy. Alafu naweza kulia bado. Nasikia naweza taka kusmoke mushroom basi.
Unaweza taka kutry ma mushrooms.
Bado ni organic, haiwezi kufiatisha. Unasikia tu uko spiritual, utaka more, umeelewa?
Manze. Tufunge shamba tusifunge?
Tusifunge show bado watu andalie bado.
Iendelee ama tusiendelee?
Endelea, endelea. Yo, make sure subscribe manze.
Yo.
Juu itakuwa baddest show ever.
Bana.
Ay manze, unaelewa? So make sure umesubscribe manze.
Bana.
And we are sons, we are out.
Mtu wangu.
Oh yeah.
Manze.
2 minutes.